Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo ni Jumatatu ya Septemba 23 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Benki Kuu ya Tanzania BoT imezipiga faini ya shilingi bilioni 1.8 benki tano nchini Tanzania kutokana na kukiuka kanuni namba 17, 20 na 28 za sheria inayozuia utakatishaji wa fedha haramu ya mwaka 2012. Benki zilizopigwa faini ni benki ya African Bank Corporation shilingi milioni 145, Equity Bank ya Tanzania shilingi 580, benki ya A&M benki ya ni shilingi 655, benki ya UBL Tanzania shilingi milioni 325 na benki ya Habib African shilingi 175 milioni. BoT imesema benki hizo zilishindwa kuhakiki taarifa za utambulisho wa wateja na kushindwa kuwasilisha taarifa ya miamala yenye kuleta mashaka katika kitengo cha kuzuia fedha haramu FIU. Nelson Mabeyo, mtoto wa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania CDF Jenerali Venance Mabeyo, ni miongoni mwa watu wawili waliofariki katika ajali ya ndege ya kampuni ya Auric iliyotokea asubuhi Jumatatu Septemba 23, 2019. Nelson ndiyo alikuwa rubani wa ndege hiyo iliyoanguka katika uwanja mdogo wa ndege wa Seronera uliopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti nchini Tanzania. Ndege hiyo ilianguka saa 1:30 asubuhi wakati ikipaa katika uwanja huo kwenda mkoani Arusha. Habari za uhakika kutoka kwa mamlaka ya viwanja vya ndege imeeleza kuwa Nelson aliondoka na ndege hiyo jana katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza na MCL Digital katika uwanja wa ndege wa Seronera, msimamizi wa kampuni ya Auric Peter Kimaro amesema Nelson amefariki katika ajali hiyo akiwa na Nelson Orutu ambaye ni rubani mwanafunzi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewafutia mashtaka na kuachia huru washtakiwa watano waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwa kujiunganishia visivyo halali bomba la mafuta mali ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP kueleza mahakama hiyo kuwa hana nia kuendelea na kesi hiyo. Walioachiwa huru ni Audan Ismail, Chiboni Emmanuel, Roman Abdon, Amina Shaban na Zuberi Ali. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa kuangalia habari za michezo na burudani. Hassan Bumbuli sasa anakuwa afisa habari mkuu wa Yanga huku Antonio Nugaz akiwa afisa mhamasishaji mkuu. Uongozi wa Yanga umewatambulisha rasmi afisa habari mkuu Hassan Bumbuli na afisa mhamasishaji mkuu Antonio Nugaz. Aliyewatambulisha wawili hao ni kaimu katibu mkuu Dismas Teni ambaye awali alikuwa akishikilia nafasi ya afisa habari mkuu.
Fahamu klabu yetu ilipita kwenye uchaguzi miezi kadhaa iliyopita na baadaye zikatangazwa nafasi za kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu yetu inakwenda sasa kutengeneza secretariat na kuwa imara kwenye maeneo yote, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda, zikatangazwa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tumeitana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa, lakini pia utambulisho wa Bwana Hassan Bumbuli kama afisa habari wa klabu yetu, afisa habari na mawasiliano, lakini pia kwa Antonio Nugaz kama afisa mhamasishaji wa klabu yetu kuanzia tarehe 19 kama ambavyo taarifa ya awali ilitoka kutoka kwa mwenyekiti na kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru kwa kuchagua kufanya kazi na Young Africans, timu ambayo wao binafsi wanaipenda na wako tayari kuwajibika, kwa maana ya kwamba kuitumikia na kufanya kazi kwa kasi na spidi ambayo inatakiwa kuhakikisha kwamba klabu yetu inazidi kusonga mbele na kutafuta mafanikio zaidi kwenye maeneo mbalimbali.
Na hadi kufikia hapo, mtazamaji wa MCL Digital, hatuna la ziada kwenye MCL Matukio ya leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye tovuti na magazeti yetu yote ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.